Habari zetu za Look Up taarifa jioni ya leo. Tukiendelea kukutaarifu ni kuwa kaunti ya Samburu ikiwa ni mojawapo ya maeneo yaliyokumbwa na ukame nchini, shirika la Msalaba Mwekundu imeipiga jeki juhudi za kuwanasua wakazi kutoka kwa janga hilo la njaa kupitia kwa kuzindua miradi ya maji. Haya yanajiri huku asilimia 55 ya wakazi wa Samburu wakiendelea kukumbwa na ukame na njaa kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika hilo la Msalaba Mwekundu. Ian Keitani anaarifu.
Uchunguzi ukidokeza kuwa asilimia 55 ya wakazi wa Samburu wameathirika na makali ya njaa yanayoendelea kuikumba kaunti za kaskazini mwa taifa. Ukosefu wa maji umekuwa changamoto kuu kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kutokana na matatizo hayo, shirika la Msalaba Mwekundu umezindua miradi ya maji katika eneo hilo la Losuk ili kutatua masaibu yanayowakumba wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakitembea masafa marefu kupata bidhaa hiyo adimu, ikiwalazimu wanafunzi kususia masomo wakitafuta maji. Gavana wa Samburu Lati Lelelit amelishukuru shirika hilo akielezea kuwa mradi huo utasaidia wakazi wa kaunti yake sio tu kwa matumizi ya nyumbani bali pia kuwalisha mifugo wao.
Tuko na wenzetu wa Red Cross ambao wametusaidia leo kwa hii maji ya Losuk. Hii maji ni mingi, itatosha Losuk kabisa. Na hii mahali tulikuwa tunataka kutafutia maji kwa county government tukakosa kwa budget, na tunataka kushukuru Red Cross kwa sababu ya ile budget support wametupea kama community ya Losuk. Hii maji ni maji ambayo itatosha wanyama, itatosha pia binadamu, na kwa leo maji ya Losuk itakuwa tena hakuna shida. Enrollment ya shule itaenda juu hapa, watoto watakuwa wanaenda shule, utakuwa mifugo hapa itakuwa inatoa maziwa ya kutosha, na wamama watapumzika, wale wanaendaga maji watapata sasa nafasi ya kulima ndio wapate chakula.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Annette Msabeni, mradi huo wa maji utasaidia familia nyingi hususan kina mama wanaonyonyesha na wakulima kuendeleza shughuli zao za kilimo.
The malnutrition levels also are very high, and you have many children under 5 and pregnant and lactating mothers also who are already malnourished and others at risk also of getting malnourished. So we have been working with the county government of Samburu to support across the county with food distribution, with animal offtake, with the conducting integrated medical outreaches to serve the children under 5 and the pregnant mothers. We have continued to support also through animal offtake programs, all with the aim of cushioning the communities here, cushioning the families. Today, in a very specific way, we are here to launch this water project at Losuk, and we hope that this is also contributing to the overall drought response, that the families can have access to water.
Wakazi wa eneo hilo wamelishukuru shirika hilo kwani limewakwamua kutoka kwa uhaba wa maji.
So tukapata msaada kwa Red Cross, wakakuja wakaona shida yenye watu wanapitia Losuk na wakatutengenezea hii maji. I think walitumia pesa mingi kutengeneza na tunataka kushukuru. Na ile kitu tunashukuru sana zaidi ni hii installation ya hii system ya Sastec.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na sasa kwenye